Ya, kwanza yote kwa yote inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu kuingia finali. Kuna watu walizamilia kuingia finali na hawajaingia na walimaliza maneno yote ya mwaka wachukua vikombe vyote, lakini mwisho wa picha kwenye finali hajaonekana. Sisi tumefika kwenye finali, inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na Azamu swala la kujisema yeye hajua kuchukua kombe, ndio na sisi nakutana na Yanga ni nafasi yake kuongea. Hata mimi naweza kukutana na mpinzani wangu kwa sababu mpinzani wangu mimi kunifunga. No, haiko hivyo. Azamu leo mwacha ajipe moja kumfunga Yanga. Ila mimi naamini Azamu ni timu mzuri, Azamu si ni mbovu. Ila mimi naamini yuko mzuri vizuri kuliko hata Azamu. Ya, mimi niko vizuri na kikosi bora kuliko hata Azamu.
Uzuri wako uko wapi na madhaifu ya Azam yapo wapi?
Ya, uzuri wangu uko nao kikosi changu ambacho nilichokuwa nacho na wachezaji wangu ambao nilikuwa nao. Na wachezaji wazuri kuliko Azamu na kocha bora kuliko Azamu, kuliko kocha wa Azamu. Master Gamondi, kocha bora kuliko kocha wa Azamu.
CV za adabu unazijua, lakini
Ya, nazijua. Nazijua, nazifahamu mbili tatu. Japokuwa siweza kumfuatilia wakati yuko huko. Niweza kumfuatilia mpaka ambaye kwa kipindi yuko hapa. Ya, nazijua tumechukua kombe la ligi, tupo na Gabon. Tumempiga South Africa nyumbani kwake kule. Mamelodi. Refa kalitia mfukoni lile. Tuko tutembee kifua mbele wana Yanga. Kuna watu kila mwaka anaishia robo, hajae kumfunga Msauzi nyumbani kwake, anachezea kule 5-6. Tumefunga Kaizer Chiefs nyumbani kwake kule goli 5. Lazima nitembee kifua mbele wana Yanga. Ndio maana wananenepa bwana.
mechi nyingi za Azam Yanga mjafanikiwa kuziona. Unadhani hii inaweza ikamsumbua Master Gamondi kwenye mpangilio wa kikosi chake na kupata ushindi kwenye mechi ya leo?
Ya, so master tu hata sisi wenyewe tunatusumbua. Kutokana na Azamu mechi ambayo tuliona ni mechi ya juzi ambayo imecheza na Coast. Umenielewa? Kwa hizi mechi za nyuma za Azam hatujaziona. Na hata master mwenyewe naamini katika kitu ambacho kitamuumiza kichwa, kitu hiko ambacho nani cha Azam hakumuona. Hata huyu bwana mkubwa tunaye juzi tumemfunga goli moja, alitumiza sana kichwa, hatukumuona. Umenielewa? Na yeye kama tulikuwa tunamuona anacheza vipi yule. Juzi angekula goli 7 au goli 8. Pale ndio tulikuwa hatujamuona anacheza vipi, ndio ikafungwa goli moja. Kwa hata Azam hatujamuona, lakini mimi naamini kocha wangu Master Gamondi, hiyo mechi yake moja ambayo aliiona, anafahamu kocha kuliko hata mimi. Naamini ataperform vizuri, atapanga kikosi chake vizuri na ataambia wachezaji nini ambacho tunachokitaka. Naamini Azam yule anakufa hapa ndani ya dimba la Benjamin.
Hii ni fainali nyingine. Faisal Salum yupo upande wa Azam anakutana na timu yake ya zamani ambayo ni Yanga. Unadhani leo Faisal atakubali kuliachia kombe lipite tena kwenye macho yake?
Kwanza ni kitu kimoja ukijue kwanza. Faisal sio kama siku zote anakubali yeye. Wanamforce watu wakubali. Umenielewa? Sio Faisal anapokosa pata pointi 3 kuchukua kwa Yanga anakubali yeye. Anafosiwa imali akubali. Alafu na lingine shekhe wangu nikwambie TBC, mnazi si Faisal tumepanda sisi wenyewe. Yaani mnazi mwenyewe umepanda uani kwako, unaanza kuchupukia. Unakuwa. Kisa unguzidi kimo ndo kusumbue. No, hata ukiona mrefu vipi, utaupandia juu, utapoposha na nazi utamadafu utakula. Ndio sasa na Faisal. Faisal si mtoto tumemlea sisi wenyewe, mnazi tumeupanda wenyewe. Sasa hivi umekuwa mrefu, uwezo kutasumbua.
Maoni yako ni yapi? Simba kocha wake amelalamika kwamba bado hawana mshambuliaji na wapo kwenye mpango wa kutafuta mshambuliaji ambaye ataisaidia timu ya Simba kwenye msimu huu.
Yaani katika timu ambayo inatia aibu ligi kuu ni Simba na moja wapo. Alafu unajiita timu kubwa Afrika. Timu kubwa Afrika timu gani ambayo kila siku unaendelea kusajili kila siku? Kwa timu kama Simba ambayo uko sasa hivi pale wanajiita wao wakubwa. Ni timu ya kusema jamani sisi tumemaliza kusajili mashabiki wetu we. Timu yetu hii hapa. Umenielewa? Hii ndio timu yetu. Kwa hiyo kama hii ndio timu yetu ikiwa mbovu kwani ndio hivi. Wewe timu yenu kila siku mnasajili. Na sio striker tu ambao wanatafuta sasa hivi. Watakwambia tunatafuta hadi beki mwingine. Watakwambia tunatafuta kiungo mwingine wakati. Yaani katika timu ambaye kwenye timu hizi 32 zilizoingia katika mashindano ya NBC, hakuna timu ambayo iko serious na mashindano kama Simba. Ila haya yote anayataka Ahmed.
Wana kikosi cha bilioni 7 wale, hapo serious vipi?
Bro, iko hivi. Hivi vikosi 47 sio vya elfu bilioni 7, bilioni 8. Hizi ni propaganda za Ahmed Ally za kuwashikia mashabiki wa Simba akili, wakuonekana kama wao wako vizuri, wakuonekana kama wao wanajitahidi, waonekana kama wao wako hivi. Haiko hivyo. Itakwenda utafika muda maji na mafuta yatatengana. Porojo porojo zisiwe nyingi Ahmed Ally, unaharibu mpira. Waambie kitu ambacho kilichokuwepo mashabiki wako wakuelewe. Mashabiki wa Simba kila siku wanaaminishwa timu nzuri, kikosi kizuri, wanaaminishwa malavi. Wakija hapa hakuna chochote kinatokea. Huu msimu wa pili huu. Kila siku wanasajili tu. Kila siku wanasajili, kila siku wanasajili. Utashia kusajili lini? Muda gani nao mashabiki wasema sasa hivi sisi tufurahi, tuna timu mzuri na sisi relax lini? Wewe kila siku unasajili wewe, kila siku unasajili wewe na kila siku
Turudi kwenye mechi ya leo, turudi kwenye mechi ya leo. Unazihesabu goli ngapi unaweza ukapata?
kwa Azam. No, mimi sisabugi magoli kutoka sina gari kutabiri huo. Mungu hajanijalia utabiri huo. Mimi nimekuambia Azamu namfunga, iwe goli moja, Iwe goli mbili, iwe goli tatu. Imradi mimi nichukue ngao ya hisani nitulie naye kwanza. Ndio ili yani katika kombe la kwanza kabisa ambalo Yanga sisi tutakalojivunia nayo mwaka huu kwanza la ngao ya hisani. Tuchukue ngao ya hisani tuiweke hapa, tunatamba naye, kuna kuitamba ngao ya hisani, twende kwenye ligi kuu NBC, tubebe.